Mambo makubwa matatu ya kufanya ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Ili uweze kufanikiwa kiuchumi, kuna mambo makubwa matatu muhimu ya kufanya. Jambo la kwanza, tumia fedha kwa bajeti. Kila pesa unayoipata unatakiwa uitumie kwa bajeti. Kama ni mshahara utumie kwa bajeti. Kama ni posho umepewa, tumia kwa bajeti. Unapoitumia pesa kwa bajeti, inakusaidia kutumia pesa kwenye yale mambo ya msingi, kwa sababu usipoipangia fedha mahali pa kwenda, itajipangia mahali pa kwenda. Na pia Waswahili wanasema ya kwamba pesa bila daftari huisha bila habari. Kwa hiyo ili pesa zako ziweze kutumika vizuri, unatakiwa utumie hizo fedha kwa bajeti, utumie hizo fedha kwa mpangilio maalum. Jambo la pili, jifunze na anza kuweka akiba hata kama ni kidogo kidogo. Watu wengi hawaweki akiba kwa sababu wanasema matumizi ni mengi kuliko vipato wanavyopata. Ukweli ni kwamba unaweza kuanza kuweka akiba kidogo kidogo na ukafanikiwa. Anza kuweka akiba kidogo kidogo, hata kama utaanza kuweka akiba shilingi 100, 1,000, 10,000, anza kuweka akiba kidogo, na mwisho wa siku itakuwa ni tabia yako na utaweza kuweza kuweka akiba hata pesa kubwa kubwa. Hilo ni jambo la pili, jijengee tabia kuweka akiba hata kwa pesa kidogo kidogo. Jambo la tatu, jifunze kuwekeza hata kwa kuanza kidogo kidogo. Jifunze uwekezaji mdogo mdogo. Kuwekeza sio lazima uanze na uwekezaji mkubwa wa milioni ya fedha. Unaweza ukaanza na uwekezaji mdogo mdogo na mwisho wa siku ukafanikiwa sana. Moja kati ya siri kubwa ya watu wengi waliofanikiwa kiuchumi ni watu ambao walianza na uwekezaji mdogo mdogo na mwisho wa siku wakafanikiwa. Kwa hiyo uweze kufanikiwa kiuchumi, hakikisha hayo mambo matatu unayazingatia sana. Tumia fedha kwa budget, weka akiba hata kwa kuanzia kidogo kidogo, na pia fanya uwekezaji hata kwa kuanzia kidogo kidogo. Badilisha fikra, badilisha maisha.